Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Akiba ya maneno, tusimalize maneno. Julius alimaliza maneno yote. Mara ya mwisho Julius kufanya presi isiyofanana na ya jana, nakumbuka ilikuwa mwezi mmoja na nusu ama miwili, wakati anachambua bajeti iliyopitishwa na Bunge, akazungumza maneno mengi, akasema rais dikteta, serikali inashiriki kwenye kupigwa risasi Lissu, serikali imekuwa ya hovyo, usimamizi umekuwa mbovu. Akafanya uchambuzi wa kina, watu wanauawa hovyo, maiti zinaokotwa baharini, sijui wapi. Serikali ya awamu ya tano ni serikali balaa, haijapata kutokea tangu tupate huru. Ni baadhi ya maneno aliyosema Julius Mtatiro mwezi mmoja na nusu uliopita. Jana anasema hakuna serikali nzuri yenye usimamizi mzuri yenye malengo ya kuwakomboa watu kiuchumi kama serikali ya awamu ya tano, na yuko tayari kufanya kazi za kimaendeleo chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Amemtaja kama mara 10 hivi. Kila akijenga hoja anakuja anadondokea John Joseph Pombe Magufuli. Na anasema ameshauriwa na watu wa nje ya nchi, ameshauriwa na watu wa ndani ya nchi, wasomi wenzie. Sisi siasa za CUF tangu mwanzo tunaongoza kambi ya upinzani, tulikuwa tuna utashi na uvumilivu wa kuunga mkono hoja ambayo ina maslahi na taifa hili, hata kama italetwa na mtu wa CCM. Tumefanya sana hayo. Na hata alipoingia rais wa awamu ya tano juu ya dhana yake ya usimamizi wa rasilimali na mali asili ya nchi yetu katika eneo hili la madini, kipengele hiki maarufu cha makinikia, mkataba ule wa zile timu za makinikia, kile walichokubaliana walipokidisplay, tulipokitazama sisi tukaona kina reflect na ilani zetu zilizopita na misimamo yetu, tukatoa kauli ya kuunga mkono. Tena tuliwaita hapa, tukazungumza hapa, tukasema kwenye hili tunamuunga mkono rais kwa sababu haya ndio mambo tulikuwa tukieleza muda miaka iliyopita. Upotevu wa fedha za madini, serikali kupata shilingi 3 kwenye kila shilingi 100 inayopatikana kutokana na mauzo ya madini, wakati wenzetu Botswana wanachukua shilingi 40 kwenye kila shilingi 100. Tukapiga kelele miaka ya 2000, mikataba mibovu ya madini. Rais alipokuja naye akagundua tunaibiwa kwa kiasi kikubwa, akaweka mkakati ule chini ya waziri wa katiba na sheria Profesa Kabudi. Sisi tukaunga mkono. Julius akaibuka akasema Lipumba ni pandikizi nini kibaraka wa CCM. Jamani, hata kwenye hili la kutetea rasilimali na mali asili ya nchi yetu ambayo rais ameanzisha utaratibu mzuri, nalo hii pia yeye jana kaamua sio kuwa kibaraka, lakini kuwa ndio msimamizi kabisa wa CCM. Wanasiasa, tusimalize maneno, tubakishe maneno na tufanye siasa za ukweli. Panapostahili kuungwa mkono, tuunge mkono. Panapostahili kukosoa, unakosoa. Rais anasimamia vizuri nidhamu ya watumishi na nidhamu ya watu wa serikalini. Tunamuunga mkono. Zamani kulikuwa kuna majibu ya ovyo ovyo hospitali huko Kenya, huko kwenye taasisi za umma. Hivi sasa nidhamu ipo. Wengine wanasema sio nidhamu, kuna uoga. Ndio chanzo cha nidhamu ni lazima uwe na hofu, ndio baadaye inakuja nidhamu. Lakini hatumuungi mkono rais wala tuiungi mkono CCM kwenye kuminya uhuru wa vyama vya siasa kujitangaza. Hapa nazungumzia maeneo ya kukatazwa mikutano, hatuungi mkono kwa sababu ni haki ya kikatiba. Sasa na kazi ya upinzani ni kukosoa, ndio kazi yetu haswa, lakini unakosoa kwa utaratibu upi? Tulikuwa tunakosoa wakati wa Mkapa, tumekosoa wakati wa Kikwete, lakini tulikosoa kwa lugha zinazoeleweka.
Sisi hatutaweza kukosoa kwa lugha za milipuko, lugha za kiwanaharakati. Sisi tutakosoa kwa lugha za kisiasa, lugha zitakazoendeleza mshikamano na umoja wa Watanzania, sio lugha za dharau ambayo hata wewe ikitumika lugha hiyo kukukosoa hutakubali. Eneo la tano alilozungumzia mustakabali wake kisiasa. Ametazama, ameona sasa hakuna eneo ambalo ni sahihi zaidi kwa yeye kufanya siasa na kufikia malengo ya yote aliyoyazungumza kwenye vipengele hivi vinne ambavyo nimepitia, zaidi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye hili hatuna comment naye. Kila la kheri, ni uhuru wake anaopata kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 20 kifungu kidogo cha kwanza. Anayo haki ya kujiunga na chama chochote, lakini ambalo sikulielewa na sijaliamini katika kipengele hiki cha mustakabali wake kisiasa. Alizungumza kwamba wiki moja iliyopita alimwandikia barua katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akimueleza dhamira yake ya kujiondoa CUF. Alimjulisha, anasema na siku mbili, yani kuanzia jana, siku mbili nyuma ndio alimwandikia rasmi. Tuko tofauti na katibu mkuu takriban mwaka huu, lakini kwa miaka ambayo nilikuwa nakaa kwenye vikao vya Maalim Seif akiongoza kamati ya utendaji, misimamo ninayoifahamu ya Maalim Seif, siliamini hili kama Julius amemjulisha Maalim kwamba yeye sasa anahamia CCM na Maalim akampa baraka kama alivyosema jana. Hii siamini. Ikiwa iko kweli hivyo, inawezekana ikawa kweli. Ina maana Julius anatupa salamu kwamba uondokaji wake CUF na kuelekea CCM kuna baraka za Maalim Seif. Mimi tafsiri ninayoipata mimi katika eneo lile, kitu ambacho mimi sikiamini. Ikiwa hivyo ndivyo, sasa najiuliza hapa, aliondoka naibu meya wetu wa Ilala Omari Kumbilamoto, naye alikuwa, mimi mwenyewe ndio nilimpeleka kwa Maalim Seif kipindi hicho, tuko CUF pamoja. Alikuwa akifanya kazi nzuri sana kujenga chama Kisarawe, nikamkutanisha na Maalim, nikamueleza Maalim anatusaidia sana ujenzi wa chama Kisarawe huyu. From there akawa na mawasiliano mazuri na Maalim, naye ameondoka ameenda CCM. Sasa na Mtatiro naye kama anasema uondokaji wake alimjulisha Maalim Seif, hapa napata mashaka. Lakini hilo kwa ninavyomfahamu mimi Maalim, labda awe amebadilika mwaka mmoja na nusu, hilo haliwezekani. Ni katika njia hizo za kutaka kuonekana alichokifanya ni kitu cha maana zaidi. Lakini mtu unayehubiri ukomavu wa kidemokrasia, huyu alikuwa anajiita yeye mwenyewe cheo ambacho hakipo kwenye katiba ya Chama cha Wananchi CUF, kwamba mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya CUF. Wewe ndio jemedari unawaongoza wenzio kupambana na serikali dhulma inayotaka kumweka Kibaraka Lipumba kwenye CUF, wewe unapigana nayo. Sasa wewe ndio kamanda, unaondoka, unawaachia wenzio huku mzigo ambao umeuanzisha. Kuna kesi 38 ziko mahakamani na vikao vya baraza kuu alikuwa akiviongoza Mtatiro, na huyu ndio Seif alikuwa anataka awe mwenyekiti wa chama hiki. Kama singetokea aliyotokea pale Ubungo, maana leo mwenyekiti wa chama hiki angelikuwa Julius Sande Mtatiro, ambaye ameona kwa namna yoyote ile hakuna rais mzuri na anaweza kutufikisha kwenye maendeleo na chama kinachoweza kutufikisha huko zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Maanake jana yalikuwa magazeti yangeandika mwenyekiti wa CUF taifa ajiunga CCM, ndio vichwa vya habari vingekuwa leo. Maalim Seif katika hili analo la kujifunza, kwa sababu naamini yote yanayoendelea, Julius alikuwa na mchango wa zaidi ya 70% kwenye mgogoro huu. Kwa hivyo tumewaita wanahabari hapa, hatuna tatizo na maamuzi ya Julius Mtatiro. Tumefanya ufafanuzi katika hayo maeneo aliyojinasibu nayo. Maamuzi yake ya kwenda huko ni maamuzi kwake yenye busara, na sisi tunamtakia kila la heri. Na mimi naomba kama klipu hizi zitamfikia rais, rais amtazame Julius. Julius kama akikosa hicho anachokitarajia atapata wakati mgumu sana, kwa sababu anaamini yeye ni mwanasiasa mkubwa sana Aliyepaswa kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya kuliko hao walioteuliwa na rais. Sitaki kuingia kwenye ufafanuzi sana kwa sababu nikilitafsiri sana hili kwa lugha nyepesi, anaona kama rais amekosea kuwateua hawa, mtu sahihi wa kumteua ilikuwa ni yeye tu.